Captain Gadner G. Habash ndipo ambapo atakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Na hili ni eneo tu ambalo litumika kwa ajili ya watu mbalimbali kutoa heshima zao za mwisho hapa, lakini nyumbani kwa kapteni kabisa ni walau kilomita 2 kutoka eneo hili kupanda juu maeneo ya mbele kama ambavyo unashuhudia kidogo, na kama ambavyo unafahamu taratibu za tamaduni za hapa pale, unapokuja nyumbani kabla hujakuja kuletwa kwenye eneo kama hili la wazi, walau kwanza mwili uingizwe ndani, mwili ufike ndani, alafu baada yako pengine utatolewa, utaletwa hapa kwa ajili ya taratibu nyingine ambazo kwa namna moja ama nyingine itakuwa sehemu pia ya kutoa heshima za mwisho. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unionapo kuna jambo. Salamu ni nyingi sana ambazo mwisho wa siku itakuwa ni sehemu ya kumweleza Captain Gadner G. Habash kama ambavyo umeshuhudia toka juzi tulivyoanza kumzungumzia Captain mara baada ya kupata tu taarifa ya kwamba Captain Gadner G. Habash, Captain wa game, hatuko naye tena duniani. Wapo waliosema kwamba Captain ni mkweli, wapo waliosema kwamba Captain ni mtu wa watu, wapo pia ambao wamediriki kusema kwamba Captain kuna wakati ana uwezo wa kuwa na kitu na akakupa kama sehemu ya kuhakikisha kwamba na wewe unatimiza lile takwa lako. Lakini wapo ambapo wamemzungumzia Captain kwenye nafasi pia ya kuwakwamua kiuchumi, lakini wapo pia ambao wamemzungumzia Captain kwenye nafasi ya malezi, kwa maana si mtu baba yake, lakini amemshika mtu ama amemdirect mtu kama kwenye nafasi ya malezi. Lakini vivyo hivyo wapo watu kadhaa ambao wamelelewa pia na Captain kwenye sehemu kubwa ya kimaudhui, hususan kwenye tasnia hii ya uandishi wa habari na masuala ya uwasilishaji. Hii ilikuwa ni tija kubwa zaidi ya yeye kile ambacho ameachiwa akitekeleze na akirithisha kwa mwingine. Hata Mwenyezi Mungu anasema wazi ya kwamba kati ya mtu ambaye namtazama zaidi ni yule mtu ambaye anafanya vitu viwili. Kimojawapo ni pale ambapo anatoa msaada wa elimu kwa mtu ambaye hana kabisa, kwa maana ya kumfahamisha jambo ambalo ni jema na pengine litamkwamua kwa siku za mbeleni. Lakini jambo la pili ni mtu ambaye atamsaidia mtu akiwa yupo kwenye dhiki, hana hata chakula. Kwa hiyo Kapteni ametajwa kwenye sehemu zote hizi, kwa maana ya uchumi na vitu vingine kadha wa kadha. Huku nyumbani kwake wapo ambao wanamuelezea Kapteni kwa sifa mbalimbali, na hapo baadaye pia atapata nafasi ya kuungana na wana Rombo, wana Tarakea, wana Kilimanjaro. Wao tusikie pia wanamzungumziaje Kapteni, maisha baada ya Kapteni, kile ambacho amekiacha kama sehemu ya legacy. Binafsi nasema Kapteni ameacha alama kubwa na kuondoa lawama, kiwe ni sehemu pia ya muendelezo mkubwa zaidi. Kwa hiyo mtazamaji wa Clouds TV, ni kusihi tu uendelee kusalia nasi kama ambavyo unashuhudia maandalizi na baadhi ya watu ambao wanaendelea kujiongea jongea katika viwanja hivi hapa Rombo Tarakea kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Na hii ni kati ya shule ya Tarakea ambayo ni ya msingi ambayo ipo eneo hili, na katika kiwanja hiki ndipo ambavyo unashuhudia. Na hali halisi ya mazingira ya hali ya hewa tofauti kidogo na Dar es Salaam. Wakati tunatoka Leaders jana mvua zilikuwa zinanyesha, lakini huku kuna kijua fulani hivi, hali ya hewa si joto sana, kuna kibaridi cha hapa na pale. Lakini mwisho wa siku tunashukuru Mungu kwa kufika salama, na wana Rombo, wana Tarakea, wana Kilimanjaro, wa Tanzania, watu wa tasnia ya habari kwa kusogea na kujiongea nasi mpaka kufika hapa kwa ajili ya kutoa salamu na heshima za mwisho kwa Captain Gadner G. Habash. Alikuwa mtaalamu kwenye masuala mengi sana, tuzo 11 ambazo zimeainishwa. Ukipita kwenye kurasa zetu za Instagram kwa maana ya Facebook, Twitter na mitandao yetu yote ya digital platform, utaona namna ambavyo tuzo hizi 11 kwa Captain Gadner G. Habash zimeorodhesha sehemu tofauti tofauti kama sehemu ya kutambua mchango wake mkubwa kwa nafasi ya kipekee ambayo ameyatekeleza na ameyafanya katika ulimwengu huu ambao kwa kweli kwa namna moja ama nyingine kuna kila haja ya kusema kwamba kile ambacho amekiacha kibaki kuwa sehemu ya kumbukizi iliyo njema kwa ajili ya kukiendeleza. Na mwisho wa siku tunasema wazi ya kwamba kapteni amesema, kwa heri naondoka, msiseme na wakimbia, lakini kwa kile nilichoachia bakini kuniombea. Maombi yatakuwa ni endelevu, lakini sehemu kubwa ni kuendeleza lile jahazi ambalo umeliacha, na kama ambavyo pia mkuu wa maudhui Bwana Sebastian Maganga hapo juzi alivyosema wazi kwamba jahazi katu halitozama, litakuwa sehemu ya kuelea na mwisho wa siku litaendelea na safari, maisha yaweze kuendelea kama ilivyo tu kwenye bahari. Machafuko ya hapa na pale yatakuwepo, lakini kwa uwezo wa Mungu safari itafika kwa kubeba abiria walio wengi zaidi. Na kama ilivyo tu kwa Mwenyezi Mungu alivyofanya subira kubwa ya kumsubiri wanamuita konokono kwenye safina ile ambayo ilijaa na wanyama wengi, lakini konokono huyo ambaye anabezwa na mwendo wa mdogo mdogo, Mungu akafanya subira ya kumsubiri konokono mpaka kuingia kwenye safina ya Nuhu, na ndipo akateremsha lile dhohali lake. Kwa hiyo yote 9 10, tunaamini pia jahazi litaendelea. Ni misukosuko ya hapa na pale, lakini lipo imara katika kuhakikisha kwamba heshima ya Captain kwenye kile ambacho amekiacha, kwenye kile ambacho amekitekeleza kitakuwa sehemu kubwa ya Rombo wa Tanzania wanaishi maisha yake ya kila uchwao. Mpaka hivi sasa ninavyozungumza, nimeshuhudia wasanii kadhaa ambao tayari wameshawasili maeneo haya, akiwemo nimemshuhudia Soggy Doggy na watu wengine mashuhuri ambao na wao wamejumuika kwa pamoja. Na hapo awali pia umeshuhudia baadhi ya mazungumzo kati ya Millard Ayo pamoja na baba mzazi wa Captain Gadner G. Habash, Mzee Habash, ambaye kwa namna moja ama nyingine anaamini kwamba kifo kila mtu kitamkuta, lakini namna ambavyo unakuwa na mapokeo ya kifo hicho kwa maana ya mtu wako wa karibu, lakini mwisho wa siku unawaza aliyoyafanya katika huu ulimwengu na yakawa kama sehemu kubwa ya simulizi iliyotoshelevu. Kwa hivi sasa nisiwe mzungumzaji wa mengi, lakini kwa hiki ambacho nimekueleza hapa ndicho uhalisia ambacho kinaendelea kutoka hapa Tarakea Rombo, kilomita zaidi ya 580 kutoka Leaders Club pale ambapo tumenyanyua mguu mpaka hapa ambapo tumemfikisha Captain salama salmini, japo kuwa hii leo amefika akiwa hatambui lolote, kwa maana kwamba hawezi kutembea, hawezi kuzungumza, lakini matendo yake ndio ambayo anazungumza, matendo yake ndio ambayo tunaishi nayo. Captain, umetangulia nasi tutafuata, tutaendelea kuyaeleza mengi. Mcloudzania, Mtanzania na hata usikuwa Mtanzania ambao unafuatilia hivi sasa Clouds TV, nikusihi tu endelee kusalia nasi, yapo mengi ambayo kila kitachojiri hapa tutaendelea kukufahamisha, na hii pia itakuwa mubashara kupitia Clouds TV na kupitia digital platform zetu. Wakati huo pia vikao vya hapa na pale vikiendelea, waombolezaji, ndugu jamaa na marafiki wakiendelea kuwasili katika eneo hili kuhakikisha kwamba na wao wanaungana kwa pamoja kumwaga Captain Gadner G. Habash. Mimi naitwa Ali Kashmiri. Unionapo siku zote kuna jambo na jambo lipo hapa kuhakikisha kwamba tunamsindikiza mzee wetu Captain kwa heshima kubwa aliyoacha kwenye tasnia ya habari. Hapa ni sehemu ndogo tu ya mapokezi, maandalizi na kuagwa, lakini mwisho wa siku Captain atakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele kilomita chache kutoka ile eneo, walau kilomita 1 mpaka 2, ambapo ndipo maandalizi yanafanyika kwao na nyumbani katika kijiji hiki cha Kikerero. Hapo awali nimekuambia atapata nafasi ya kuzungumza walau mawili matatu, ndugu, jamaa, marafiki, kujua namna ambavyo wao Captain wameishi naye vipi, lakini sehemu ya masimulizi ambayo pengine walibahatika kuzungumza kati ya mtu ama pengine amesikia, amepata kufahamu, amejua kazi ya Captain Gadner G. Habash ni kwa namna gani ambavyo pia ataendelea kuishi. Hapa moja kwa moja nakutana na Habash Gadner G. Habash, atatueleza walau mawili matatu. Brother, habari yako na pole kwa msiba.
Nashukuru nishapoa.
Kwa majina kamili kwa faida ya Mcloudzania ambaye anafuatilia Clouds TV moja kwa moja, unaitwa nani?
Mimi naitwa Habash Joshua. Naitwa Habash Joshua. Ni mdogo wa Gadner G.
Tuangalie huko.
Habash, wa baba yake mdogo. Ya.
Angalia tu hauli kwa msiba.
Nashukuru nishapoa.
Taarifa za msiba wewe kwa mara ya kwanza umezipata ukiwa wapi?
Nilizipata nikiwa Dar es Salaam siku ya Jumamosi, kitu kama hicho, asubuhi mapema sana. Ya.
Natamani kufahamu maisha ya wewe na Captain, pamoja na kwamba ni baba yako mdogo, amini kaka yako, mlivyoyaishi yalikuwa ni maisha ya namna gani?
Kaka yangu. Mimi huyu jamaa alikuwa, ukiachana na kaka, alikuwa ni rafiki. Umeelewa? Alikuwa ni rafiki. Yaani nikikwambia rafiki ambaye unaweza tukakaa sehemu mnaongea kirafiki. Ukiachana na mambo ya undugu na ukaka. Mnaongea ile kirafiki, anakuambia fanya hivi, fanya hivi. Mdogo wangu pambana. Sitaki ufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Utakao upambane utoboe. Ndio hicho kitu ambacho huwa ananisisitiza mara kwa mara nikikutana.
Penda namna ambavyo umefanya, kaonyesha ile hali ya kukasirika, kutaka tu ukae kwenye mstari mzuri.
Huwa inatokea, Lakini kwa kuwa na mimi nishajua kama hapa nimekosea, narudi nyuma. Naambia brother, kweli pale nimefeki. Sawa. Nimefeki, nimekuelewa. Nitanyoka kwenye njia ambayo nataka tupite.
Kuna nyakati tofauti tofauti kama ndugu mnakuwa mnapitia, lakini tunatamani kusikia hadithi nzuri ambazo zitakuwa ni funzo kubwa. Wakati gani ambao umewahi kukaa na kapteni na ukawa wakati mzuri sana, kama sio wa maongezi basi kujifunza kitu ambacho hautakuja kukisahau?
Mimi mara ya mwisho nimekutana naye nafikiri ni mwezi wa 3 kwenye tarehe sikosei kwenye 10, 12, 13 hivi. Tena tumekutana mbali, sio Dar es Salaam. Hajui kama mimi nipo wala mimi kama sijui yeye yupo. Umeona? Nimekaa sehemu, mtu tu akaja akaniambia, ah, kaka yako yuko nje hapo. Ah, nani? Anambia yake ni mbali kisiwani huko. Mafia. Ah, sema ngoja nikamcheki. Kweli, yule kumkuta ji huyo hapa amekaa. Fika na yeye mwenyewe anashangaa. Ah, hapa si vipi? Hadi huku umefanya nini huku? Nikamwambia brother, kama kwa sema tupambane, nimekuja kutafuta. Na huko ndio chaka langu mimi nakujaga akanipa milolongo ya njia za kupita yani. Unaelewa? Kwamba bwana, kuna moja unatakiwa ufanye hivi, unatakiwa ufanye hivi, kama ushafika huku na unafanya hicho unachotaka kukifanya, unatakiwa upite njia moja, mbili, tatu. Ndio hivyo. Kutoka hapo sijaonana naye tena, ndo mpaka juzi nakuja kupata hiyo habari kwamba amefariki. Yeah.
Kwenye maisha yake pengine kitu gani kimekuwa ni funzo kubwa sana kwako na itakuwa sehemu ya kulibeba kulipeleka sehemu nyingine ili watu waone namna ambavyo hadithi ya kapteni inakuwa ni endelevu kwenye makuzi na malezi na maisha ya mashirikiano kwenye jamii?
Ah, yule jamaa alikuwa mpambanaji sana. Ni mpambanaji sana. Yaani kwambia mpambanaji, mpambanaji. Yaani sina la kuongea zaidi ya hapo. Yaani anapambana sana, mpambanaji.
Okay.
Kwa kweli. Ni hilo tu. Yeah.
Walau kwa uchache namna ambavyo wewe binafsi umekuwa sehemu ya kuangalia vitu vingi vya kapteni kama sehemu ya kujifunza. Kuna rika la ujana ambalo hili ndo rika la sisi wengi ambao tumemwona kapteni akifanya mambo makubwa zaidi. Namna gani ambavyo vijana wanapaswa kupita kwenye njia nzuri, kwa sababu kuwa ndugu na mtu ina maana umeshuhudia momenti nyingi sana ambazo unaamini kabisa tukipita njia hii kwa brother itakuwa ni sehemu nzuri ambayo ya kuendelea kwenye maisha.
Mimi kwa kwangu mimi nilichojifunza kwa yule jamaa. Yeye yule jamaa ni msikivu, alafu ni mtu ambaye ni kwa hiyo mimi kama mimi nimechukulia kwamba nifuate njia zake zile zile anazokuwa anapitaga yeye. Umeelewa? Sio kubweteka. Unaweza ukakijua hichi lakini unatakiwa ujue na kingine zaidi ya hichi ambacho unakifahamu wewe. Au hichi unachokifanya zaidi ya hichi unachokifanya ufanye kingine zaidi ya hichi. Ndio hicho.
Shukran sana brother.
Asante.
Kikwera.
Hapa ni Rombo Tarakea, kijiji cha Kikelelwa.
Kikelelwa.
Ya, tukitoka hapa ni kama mita 300.
Aha. Mita 300.
300 nafikiri, 300 nafika nyumbani kabisa ya.
Fika nyumbani kabisa. Kikelelwa. Okay. Sawa. Asante sana mtazamaji na asante sana Habash.
Asante.
Pole sana brother.
Nawe pia.
Shukran sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikie sauti jamani, tunamsindikiza mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshafika hapa na mwili wa mwenzetu Gadner G. Habash umesha wasili hapa kwenye viwanja vya Kikelelwa Primary School hapa Rombo mkoani Kilimanjaro, nyumbani kwake kabisa Gadner, ndipo chimbuko lake. Na leo tumeshafika hapa ndugu jamaa na rafiki, ambapo tunakwenda kuikamilisha hadithi ya maisha yake kwa kumlaza kwenye nyumba yake ya milele. Kwa hiyo kabla sijatangaza utaratibu wa ratiba utakavyokuwa unakwenda, naomba kwa haraka haraka kwanza nitoe utaratibu na mwongozo wa ndugu zetu waandishi ambao wamejumuika na sisi hapa, kwamba upande ambao utatumika rasmi kwa ajili ya kupiga picha, kuchukua video na mambo mengine yote ni upande wangu wa kushoto. Kwa hiyo tafadhali sana naomba asiwepo ambaye atafanya utaratibu huo kutokea upande wa kulia. Na nadhani niwe muwazi tu hapa kwamba tunaamini katika heshima za mwisho ambazo tumeweza kumpa mpendwa wetu. Kwa tutegemei kwamba kuna mtu yoyote ambaye atafanya kitu nje ya utaratibu ambao tumejipangia wote kwa pamoja kama wanafamilia na watu ambao tuna mapenzi mema kwa mwenzetu. Kwa hiyo naomba wote tutakaa mkono wa kushoto wa kwangu hapa, lakini naomba wote ambao umesimama hapo, tafadhali sana naomba tuondoke twende huku kwenye tents. Viti vipo vya kutosha na kila mtu atapata nafasi ya kukaa kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Utaratibu wa ratiba utatangazwa ndani ya dakika chache zijazo, lakini pia mtumishi ambaye atatuongoza kwa ajili ya ibada atawasili hapa muda si mrefu ili ratiba yetu ya ibada iweze kuanza.
Sio jambo rahisi kuagana kama hivi leo.
Mungu wetu twakuomba uyafute machozi yetu.
Japo tunajua ipo siku moja hatutaagana tena. Sio jambo rahisi kuagana kama hivi leo.
Wetu twakuomba uyafute machozi yetu.
Japo tunajua ipo siku moja hatutaagana tena. Kifo chatutesa, kifo ni maumivu, huko kaburini, kwenye nyumba ya giza, sasa inatosha, uwaache ndugu zetu, tuonane tena, tuonane tena, Yesu anaporudi. Kifo chatutesa, kifo ni maumivu, huko kaburini. Giza, sasa inatosha, uwaache ndugu zetu, tuonane tena, tuonane tena, Yesu anaporudi. Kifo chatutesa, kifo ni maumivu, huko kaburini, kwenye nyumba ya giza, sasa inatosha, uwaache ndugu zetu, tuonane tena, tuonane tena, Yesu anaporudi.
Moyo wangu, moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilie tena.
Najua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Katikisa Yesu mwanga wangu, kati huzuni Yesu ni mfariji, kati vita Yesu mwamba wangu, katika njaa Yesu mkate wa uzima. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Yesu kimbilio, hajawahi kuniacha. Yesu mwamba wangu, mahali pa kujificha. Anajua shida zangu, yeye anazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni Bwana wewe
Yes. Asante, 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 asante. Bwana Yesu asifiwe. Moja kati ya vitu ambavyo hata wakati wa kufanya kazi zake hajawahi kuacha kujivunia, Captain wa Game Gadner G. Habash ni asili ya kule anapotokea. Siku zote tunajua amekuwa ni mtu ambaye amekuwa proud na huko, na watu wengi hata wadau wake, wasikilizaji wake wanajua kabisa kwamba asili yake ni hapa tulipo leo Rombo. Na kwa sababu hiyo Leo tunataka tutoe heshima ya kipekee kabisa kwa wanakijiji pamoja na majirani wa hapa tulipokuwa kijijini, wawe ni watu wa kwanza kutuongozea ratiba yetu ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu Gadner G. Habash. Kwa hiyo naomba tunapoanza ratiba, naamini kila mtu ameshajiandaa, watu wa media naamini tuko tayari na utaratibu nadhani uko bayana kwamba mtakaa upande wangu wa kushoto. Lakini watu ambao mnasimamia hapa naamini kila kitu kiko sawa, na naomba sasa bila kupoteza muda, wanakijiji, kama unajijua wewe ni mwanakijiji ama ni jirani wa Gadner G. Habash na familia yake kwa hapa kijijini Kikekelwa, tafadhali sana sogea ili tuweze kuifanya ile ratiba ya kumwaga mpendo wetu. Karibuni.
Tutaonana tena, yani tutaonana tena, Kapteni, tutaonana tena, yani tutaonana tena,
Na poaga tutaingia, tutakuwa tunakwenda kuelekea mkono wangu wa kulia hapa, tunatembea kuzunguka jeneza, tunatoka kwa mkono wangu wa kushoto, unarudi kwenye kiti chako.
Tena, yani tutaonana tena, Kapteni, tutaonana, yani tutaonana tena, tutaonana tena, tutaonana tena. Kapteni, Kapteni, nenda rafiki Kapteni, ukijua tunakupenda rafiki Gana, hatutaki kuagana. Tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena, Kapteni, tutaonana. Safari umemaliza salama Gana, Bwana ametwaa rafiki maisha
Wanakijiji na majirani, tafadhali karibuni sana, muda sio rafiki sana. Kama unajijua ni mwanakijiji wa hapa ama jirani, tafadhali sana tunaomba unaingilia mkono huu taratibu, mkono wangu wa kiti chako. Wanakijiji najua tunao wengi sana, feel free, sogea hapa, toa heshima zako za mwisho tuweze kumsindikiza kwa heshima anazostahili mpendwa wetu Gadner G. Habash.
safari umemaliza salama Gana, Bwana ametwaa rafiki maisha ya duniani sitakuona tena, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya, na sitaki kumkosea Mungu kusema kutenda sawa. George analia, Karen analia, wanafamilia wanalia, Clouds wanakulilia, wasanii na marafiki zako wanakulilia. Sitokusahau rafiki yangu Gadner, Gadner. Mjukuu wako Kaleba takukumbuka kwa zilizojaa tabasamu zilizotawala mitandao ya kijamii. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, Kapteni. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, Kapteni. Nenda rafiki Kapteni, ukiwa tunapenda. Nenda rafiki Gana, tutaki kuagana. Oh, eh.
Jukwaa kale watakukumbuka kwa picha zako zilizojaa tabasamu, zilizotawala mitandao ya kijamii. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, tutaonana tena, Kapteni. Tutaonana tena, yani tutaonana tena, Kapteni. Nenda rafiki Kapteni, ukiwa tunape. Nenda rafiki Gana, tutakikuagana.
Lakini pia tumepata bahati ya kuwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege Tanzania ATCL, Engineer Ladislaus Matindi. Tunaye pia mkurugenzi usalama wa taifa mstaafu Mheshimiwa Othman. Tunaye pia Mheshimiwa Mariam Ditopile, mbunge viti maalum mkoa wa Dodoma. Pia tunao viongozi wa chama tawala wakiongozwa na katibu wa CCM wilaya Mary Sulei. Tunao pia waheshimiwa madiwani kutoka hapa pamoja na maeneo ya jirani pamoja na viongozi wa kijiji kwa maana hapa tulipo. Naomba tusogee kwa ajili ya kutoa heshima zetu za mwisho, tukiongozwa na waziri wa elimu na mbunge wetu wa Rombo Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda na viongozi wengine wote ambao umefika hapa, tafadhali sana kwa ajili ya kumwaga mpendo wetu Gadner G. Habash ambaye ama kwa hakika aliwakilisha vyema Rombo.
Safari umemaliza salama Gadner, Bwana ametwaa. Rafiki, maisha duniani sikuona tena, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, na sitaki kumkosea Mungu kusema
Asante Diva. Kwa viongozi tulionao, tunao pia mkurugenzi wa taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, ambaye pia of course ni msanii na wengi tunamtambua, tunamjua kama Steve Nyerere. Tafadhali sana tunaomba pia ujumuike na viongozi wenzako kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Lakini pia nitambue uwepo wa mkurugenzi wa kituo cha redio cha Times FM, ndugu yetu Leure Nyaulawa, ambaye pia naye amefunga safari na kufika hapa na kwa ajili ya kujumuika na familia. Asante sana. Lakini pia tunaye mwakilishi mwingine kutoka Wasafi, ambaye ni Diva the Boss, yuko hapa amefika. Asante sana Diva kwa kufika hapa. Moja kati ya watu ambao wamekuwa akitoa hadithi nzuri ya ndugu yetu Gadner kwamba alimuinspire na alikuwa na mchango mkubwa sana kwake kuingia na kufanya kazi kama mtangazaji ni pamoja na Diva. Kwa asante sana Diva kwa kufika Rombo kwa ajili ya kumwaga mwenzetu.
Gadner, Bwana ametwaa. Rafiki, maisha duniani sikuona tena, ila nashukuru Mungu japo na
Naona Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye ni mwenyeji wetu hapa wa mkuu wa wilaya ya Rombo, naona amefika. Tafadhali sana usogee kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Na kama kuna kiongozi yeyote ambaye pia hajapata nafasi hiyo, tafadhali sana aweze kufika kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu. Gadner, nitaomboleza, nitalia kwa nguvu. Basi tutaonana tena, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Kapteni, tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena, yani tutaonana.
Asante sana.
Nenda rafiki.
Sasa hivi nitoe nafasi ya kipekee ya kumkaribisha mkurugenzi wetu Clouds Media Group Bisheba Kusaga kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Wakati huo management ya Clouds mkiwa mnajiandaa. Karibu
Kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametoa. Ninashukuru oh, nitasikiki.
management ya Clouds. Management ya Clouds, tusogee kutoa heshima za mwisho. Management ya Clouds, viongozi ambao wamekuwa wakiongoza taasisi ambayo ameifanyia kazi kwa miaka, amekuwa akifanya kazi kwa miaka mingi sana, na baadaye ikabadilika kutoka kuwa eneo la kazi ama kituo cha kazi na kuwa familia yake ya pili. Kwa hiyo tunashukuru sana management, lakini pia naomba wanafamilia sasa wote wa Clouds tuweze kusogea, tuungane na management kwa ajili ya kuzitoa heshima za mwisho kwa mwanafamilia mwenzetu ambaye kwa hakika tumeishi naye vizuri sana kwa miaka mingi. Na katika sehemu ya wanafamilia tunaye pia George Bantu ambaye yeye huyu ni mwanafamilia ambaye pia ana hadithi ya kipekee kwa sababu amefanya naye kipindi kimoja. Kwa wale wasikilizaji na wapenzi wa kipindi cha Jahazi cha Clouds FM wanajua kwamba ukizungumzia Jahazi unamzungumzia George Bantu, naye alikuwa sehemu ya team members ambaye alikuwa akifanya kazi pia na kwa ukaribu sana, akiwa pia rafiki yake hata nje ya mazingira ya kazi. Baada ya familia ya kazini, familia ya Clouds kumaliza utaratibu wa kutoa heshima za mwisho, sasa naomba familia ya nyumbani isogee kwa ajili ya kutoa pia heshima za mwisho kwa mpendwa wetu Gadner G. Habash. Na wakati huo, wakati wanasogea hapa, nimepata taarifa ya kwamba pia patakuwa na wimbo maalum ambao familia wangependa kumwimbia mpendwa wao. Kwa hiyo pia najua watapata nafasi ya kipekee ya kufanya hivyo katika tukio hili la kipekee ambalo pia wamejumuika na wanakijiji wa hapa nyumbani Rombo pamoja na Watanzania wote kutoka kona mbalimbali za nchi.
Kwa yote ni wako kabisa siku zote. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana, niwashukuru sana kwa namna ya kipekee kwa jinsi ambavyo tumeshirikiana vizuri sana na familia kuweza kuifariji Lakini katika zoezi la utoaji wa heshima zetu za mwisho, naamini kabisa makundi yote ambayo yamefika hapa yamepata uwakilishi pasavyo na yamefika, na kila mmoja amepata nafasi ya kutoa heshima ya kipekee. Bila kupoteza muda, naomba sasa utaratibu ni urejeshe kwa viongozi wetu ambao wamefika hapa kwa ajili ya kutuongozea ibada yetu ya leo. Na kwa kipekee tunashukuru sana sana kwa mkuu wa jimbo mstaafu Mchungaji Winford Mosha ambaye atakuwa anaongoza ibada hii, ambaye amefika hapa, lakini pamoja na yeye ameongozana na mchungaji mwenyeji Mchungaji Yosia Lema ambao wapo hapa tayari kwa ajili ya utaratibu wetu wa ibada, na hiyo ndiyo ratiba yetu ambayo inafuata.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru. Umetupa zawadi ya maisha, tunaishi kwa neema yako. Ni ambaye pia kikupendeza unamwita kila mmoja wetu kwa majira na nyakati zilizokubalika mbele yako. Tunakushukuru kwa ajili ya mpendwa wetu huyu ambaye Mungu imekupendeza ukamwita kutoka kwenye maisha haya. Tunaomba faraja yako na nguvu yako sasa kwa ajili ya wote ambao wameguswa huu, ili ukaendelee kutukumbusha nasi kwamba tunaishi kwa kusudi na mapenzi yako, na kila mmoja wetu utamuita kwa wakati na majira yake. Tupe utayari kila wakati tunapoishi, tukalitumikie shauri lako na kusudi lako. Tunakuomba nguvu yako tunapoanza sasa, uanze nasi na ukaendelee nasi kwa utukufu wa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 151 fungu lile la kwanza. E moyo wangu hima, enenda mbinguni, ulimwenguni humu hapana faraha. Mchungaji wetu Yesu achungapo kondoo, ni penye raha kuu. Yeye akupokee Mungu Baba yako, akuketishe pale katika enzi kuu, atakuvika nguo za wokovu wa Mungu, akupa raha kuu, enenda mbinguni.
Wapendwa watu wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Tumsifu. Katika kusanyiko hili tuianze ibada hii ya kuagana na mpendwa wetu, rafiki wa watu wengi, Gadner Gabriel Habash, tukianza kwa kulitaja jina lake Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Tuseme wote amina.
Basi wenye nafasi za kukaa naomba tukae, na wale ambao tumevaa kofia ambazo si za ibada naomba tuvue sasa kwa ajili ya kuendelea na ibada. Tuombe wachungaji ambao mmekaa kule nyuma tafadhali. Tutashirikiana wimbo wa 157. 157, mjini ni mbinguni kwa Mungu. Mbinguni kwa Mungu hakuna mabaya na shida, waongofu wengi wamejaa, wanaomsifu Mwana-Kondoo. Kwa Mungu mbinguni, mbinguni, mbinguni Mungu ndio mji wa kutupendeza.
Kwa Mungu
Wateule
wengi wa huko wanaoongozwa na Yesu.
huko kuna furaha yetu, jua lake ni la uzima. Mbinguni, mbinguni,
Mbinguni,
mbinguni, mjini ni mbinguni kwa Mungu. Mbinguni, mbinguni, mbinguni kwa Mungu ndio mji wa kutupendeza. Moyo wangu una furaha
ya kwenda
mbinguni kwa Mungu. Bwana univute uliko, kiaga chako kitimie. Mbinguni, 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 mjini
mbinguni kwa Mungu, mbinguni,
mbinguni, mbinguni kwa Mungu ndio mji wa kutupendeza. Kitambo kidogo kipite, na mimi nifike mbinguni. Bwana wangu Yesu nakuomba uko
wangu wote ufike mbinguni, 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 mbinguni kwa Mungu, mbinguni, mbinguni kwa Mungu ndio mji wa kutupendeza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wote katika ibada hii ya kuagana na mpendwa wetu ambaye ameitwa kutoka kwenye maisha haya, ndugu yetu Gadner Gabriel Habash. Na kwa sababu ya tukio hili, najua kuna wengi ambao tumetoka sehemu mbalimbali kuungana na familia.
Tutaomba kutambua kwa sehemu wale ambao tuko katika kuongoza ibada, ila tutaomba pia kutambua baadaye uwepo wa viongozi mbalimbali ambao wameungana nasi ikiwemo timu ya Clouds Media. Lakini kwa sehemu hii niombe kutambua uwepo wa watumishi ambao tumeungana nao katika ibada hii, na kipekee sana tutambue uwepo wa mkuu wetu wa jimbo mstaafu ambaye amefika kwa sababu mkuu wa jimbo alitamani kufika, lakini akawa na jambo lingine ambalo lilimzuia akashindwa kufika, na kwa sababu hiyo amefika kwa niaba yake. Niombe kumtambua mkuu wetu wa jimbo mstaafu Mchungaji Winford Mosha. Karibu sana.
Poleni sana wapendwa.
Mchungaji pia wamefika kuungana nasi, na niombe tuwape nafasi pia ya neno. Aya, tutambue uwepo pia wa wachungaji na mkuu wa jimbo mstaafu, nafikiri anatoka Dayosisi ya Kaskazini Mashariki kule anakosali mzee wetu Gabriel Habash. Niombe pia naye tumpe nafasi tafadhali, karibu tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Asante, kama ana neno baadaye tutampatia nafasi. Lakini mchungaji, karibu tusalimie pia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi amesema mkuu wa jimbo mstaafu, na mimi pia ni mchungaji mstaafu wa Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, lakini sasa naishi Moshi baada ya kustaafu. Mungu awabariki sana.
Asante, na tuombe kutambua uwepo wa watumishi wa usharika. Ninasimama kama mchungaji, lakini tuko timu ambayo tunafanya kazi katika ofisi, mwinjilisti na parishweka. Karibuni tafadhali. Tuombe kutambua pia uwepo wa wazee wetu wa kanisa wanaohudumu na ambao pia hawapo kwenye zamu leo. Kwa pamoja na umoja wenu, naomba msimame. Wazee wote wa kanisa ambao wamevaa na ambao hawajavaa pia mavazi ya huduma, naomba msimame. Asanteni, naomba mkae. Tutaomba baadaye kutambua wale wa serikali na niombe yule mwenye katibu atatupatia. Lakini kwa sasa tuendelee kutoa neno la pole kwa familia, lakini pia na wale wote ambao tumeguswa na msiba huu. Ni safari yetu kila mmoja. Hiyo mpendwa wetu ametukumbusha na sisi kujiandaa, maana kila mmoja wetu ana wakati wake wa kuitwa katika maisha. Tuungane sasa katika utaratibu wa ibada wenye vitabu vipya ukurasa wa 457, toleo lililopita ukurasa wa 634. 457 toleo jipya, 4 toleo lililopita. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya mataifa. Katika neno la Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo aliwazuia kulia kama watu wasio na tumaini. Kuomboleza kwa Kikristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa. Jina la Bwana na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni, kwa kuwa ndugu yetu huyu Gadner Gabriel Habash ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi sisi sote tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: wenye nguvu tusimame tafadhali. Wewe kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, Jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, kwa adhabu yako tumefadhaishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili. Maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo
wa hekima.
Bwana uturehemu.
Kristo uturehemu.
Bwana utupe amani yako. Naomba tukae.
Kurasa wa 438. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko wa sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja na hao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa na Bwana pamoja na Bwana milele. Basi farijaneni kwa maneno hayo. Tesalonike wa kwanza mlango wa 4 aya ya 13 mpaka 17. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata waweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Na adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin amin nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Sistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi, naye kila aishie na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Amen.
Asante, tutashirikiana wimbo wa 201, mwenzetu kazi yako imekwisha duniani. Mafungu matatu ya kwanza, tumkaribishe yule anayesoma historia ya marehemu. 201, mafungu matatu ya kwanza. Wenzetu Kazi yako imekwisha duniani, umekwisha kutua mzigo wa shida na tabu. Yesu tupe kufika walipo washindaji. Yesu ni kiongozi katika bonde la kufa, amekutangulia kaburini na peponi. Yesu tupe kushinda walipo washindaji. Wewe wachukuliwa na malaika kwa Mwokozi, utapokewa sasa na wateule wa Mungu. Yesu tupe kufika. Walipo washindaji. Sante, tusikie sasa historia ya marehemu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla ya kuzungumza kuhusu historia ya marehemu, baba mchungaji kiongozi, naomba kutoa ushuhuda kuhusu Gadner. Gadner wakati amelazwa pale hospitalini JKCI, tuliwahi kufika na kufanya naye maombi na alikuwa tayari, tukasema naye, tukasali naye sala ya toba na rehema na kujikabidhi. Kwa hiyo sikujua kilichokuja kufuata, lakini Gadner yuko mahali salama. Gadner ni almaarufu walikuwa wakimuita Captain. Ni mtoto wa mzee Gabriel Habash pamoja na marehemu mama yetu Clementina Habash, na yeye Gadner alizaliwa tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 73. Gadner alikuwa mtoto wa pili katika familia ya watoto watano, na sasa tumebaki wanne na ndugu zangu wako pale, lakini mama pia alishapumzika. Gadner alipata sakramenti zote za Kikristo kwa utaratibu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ikiwemo ubatizo, kipaimara pamoja na ndoa. Na alibarikiwa kupata mtoto mmoja anaitwa Karin na mjukuu mmoja anaitwa Caleb. Mpendwa wetu Gadner kwa upendo mkubwa sana. Gadner kama ambavyo wako watu wengine alipata taaluma zake, lakini kitaaluma yeye alikuwa ni mhasibu. Ila kutokana na kipaji chake katika tasnia ya habari na utangazaji, aliendeleza ndoto yake hiyo na kuwa mtangazaji wa redio, na amekuwa mtangazaji kwa takriban miaka 25 katika vituo vya redio mbalimbali ikiwemo Times FM, EFM, Clouds Media Group. Pamoja na haya, amekuwa chachu kwenye mabadiliko katika jamii kwa kufanya kazi na mashirika ya kimataifa ikiwemo kushiriki shughuli mbalimbali na kutoa hamasa kuhusiana na masuala ya ukimwi, afya ya uzazi pamoja na malaria kupitia platforms za Naweza, Sitetereki. Hizi platforms zinafadhiliwa na watu wa Marekani, USAID. Uaminifu, upendo, umahiri na kujituma kwake katika kazi kulimfanya Gadner ajulikane sana na apendwe pia na watu na kuwa na marafiki wengi sana kama ambavyo tunashuhudia. Umahiri wake katika tasnia ya habari na uzoefu wake wa muda mrefu kazini ulimfanya mpendwa wetu Gadner kuwa mwalimu mzuri sana kwa vijana wengi, mbali na kushiriki katika kampeni mbali za kitaifa ikiwemo ya kuhamasisha utalii wa ndani. Sauti yake maridhawa iliyojaa mamlaka ilivutia watu wengi na hivyo kupelekea kupenda kusikiliza vipindi vyake katika vituo vya habari vyote alivyowahi kuvifanyia kazi. Naomba ninukuu wachache ambao walitoa pongezi zao na pole zao kuhusiana na Gadner na wasifu wake pia. Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma yeye alisema Gadner alikuwa kaka na rafiki wa wengi na mmoja wa watangazaji mzuri mno kuwahi Mheshimiwa Jokate Mwegelo alisema pole kwa familia nzima ya Clouds FM kwa kuondokewa na mtu huyu mahiri kwenye tasnia ya habari na utangazaji, na pole sana kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kipenzi chetu. Bosi wake Kusaga alisema ni kwa huzuni kubwa tumempoteza mmoja wa rafiki yetu aliyeheshimika na mtangazaji mwenye kipaji cha kipekee sana ambaye amekuwa sehemu ya nguzo muhimu katika familia ya Clouds kwa miaka mingi. Na vilipendwa sana na watoto wa Kusaga, na pia alikuwa rafiki mkubwa sana kwake pamoja na mke wake, na kamwe Gadner hakuweza kumuita Kusaga kama boss. Walikuwa ni ndugu tangu mwanzo, na mara nyingi alimwambia mambo mengi kwa njia ya utani na ucheshi, na pia walifurahi na kucheka sana. Lakini Majizo wa EFM yeye alisema tunatambua na kutathmini mchango wake kwenye tasnia hii ya habari na utangazaji. Kwenye miaka 10 ya EFM kuna mchango wake mkubwa sana wakati ule akiendesha kipindi kilichoitwa Ubaoni. Sisi kama familia kipekee tunamshukuru sana Mungu kwa kuishi na Gadner na kuwa na Gadner mpaka kipindi hiki alipochukuliwa na Mungu mwenyewe. Jamii kwa ujumla imefaidika na maisha yake kwa kiasi kikubwa sana. Pamoja na utumishi kwa jamii ya Watanzania uliokuwa ndani ya mpendwa wetu Gadner, katika ngazi ya familia alikuwa ni mwingi wa huruma, hususan kwa wanawake, ambapo alipenda wasionewe ila wajaliwe sana. Pia alisisitiza kwenye kufanya kazi kwa bidii bila kutoa visingizio vya aina yoyote ili mtu aweze kufikia malengo aliyojiwekea. Alikuwa ni mwenyeji kwa ndugu waliokuwa wanakuja kutafuta maisha mjini, na aliwaunganisha na watu ambao wangeweza kuwasaidia, ila pia alishughulika na shida na mahitaji yao kama vile ni ya kwake binafsi. Kwa kweli sisi kama ndugu zake tulifaidi sana msaada mbalimbali aliyokuwa akitupatia, na pale ambapo tulikuwa tumekwama kabisa, wakati mwingine tulikuwa tunamwendea. Kuna muda alikuwa anaweza hata akakupatia mkopo, lakini ukiahidi kwamba utarejesha, ila anapoona bidii zako katika kutafuta, wakati mwingine alikuwa akifuta ile mikopo. Dunia inaweza kumtambua vinginevyo Gadner, ila sisi kama ndugu zake tunatambua kama msaada mkubwa au destiny helper, na ni mtu ambaye alikuwa akijituma sana. Tunayo mengi ya kusema kuhusu mpendwa wetu Gadner, ila itoshe kusema jina la Bwana wetu Yesu Kristu lisifiwe sana kwa maisha ya Gadner.
Kwa kutoa shukrani kwanza kwa viongozi waliotuongozea ibada hii ya leo na waendelea kutuongoza, mbarikiwe sana. Pia naomba ni shukuru sana familia ya Clouds FM. Kwa kweli tangia tulipopata huo msiba walitukimbilia kwa haraka na walikuwa nasi bega kwa bega. Kwa kweli kuna vijana tulikuwa tunafanya nao kazi ambao naweza nikawataja kwa uchache, na Muli B ile siku ya kwanza alipofariki tu ndio alikuwa wa kwanza Clouds kufika pale. Kuna Sheba, kuna Kitoi, kuna Seba, Fauzia. Hao ndio waliweza kufanya nao kazi kwa karibu sana, walikuwa ushirikiano wote mpaka sasa hivi. Nawashukuru sana. Lakini pia nishukuru hospitali ambayo alikuwa anatibiwa, Jakaya Kikwete Cardiac Institute. Kwa kweli tunawapa shukrani za pekee kwa sababu Gadner alivyoanza kuugua, kweli kabla hajaanza kwenda hospitali, kuna sehemu yetu tunakaa pale Dar es Salaam. Hiyo siku tumekaa jioni, akawa amekuja, lakini tulikuwa tumekaa na Hamis Kindoroko. Wafika pale tukakaa, tumekula tukamaliza. Gadner alikunywa maji, baadaye aliondoka. Aliondoka, lakini Hamisi akaniuliza, Sianga, mbona kama Gadner naona kama anaumwa, naona kama afya yake sio nzuri. Nikamwambia sio nzuri, lakini anahudhuria kliniki. Akanambia hapana, lakini lazima tufuatilie kliniki yake anahudhuria ni aina gani. Basi akampigia Dr. Kisenge. Dr. Kisenge nakumbuka alikuwa Dodoma. Akamwambia nipo Dodoma lakini narudi siku ya Jumatano, Alhamisi mlete. Ile siku ya Alhamisi tukapanga tumpeleke na Hamisi.
Kwa bahati mbaya mimi nikasafiri. Alhamisi Hamisi akapata na kazi zingine, hatukuweza kumpeleka. Siku ya Ijumaa nikampigia Hamisi, kwanza nilimpigia Gadner. Nikamuuliza kwamba anaendeleaje. Ndio alivyozungumza hakuwa kwenye afya nzuri, anazungumza dhaifu. Basi nikampigia Hamisi nikamuuliza, vijana uliweza kuongea na Gadner? Akaniambia hapana, lakini leo Ijumaa ngoja nipigie Kisenge nimpeleke sasa hivi. Basi aliwasiliana na Dr. Kisenge na alimfuata nyumbani yeye mwenyewe. Akamchukua na akampeleka mpaka hospitali. Alipompeleka hospitali, alipoangalia afya yake akaonekana hapana, hawezi kurudishwa tena nyumbani, ibidi alazwe. Kwa hiyo alilazwa pale kuendelea na matibabu, na Hamisi alihakikisha anafuatilia matibabu yake kila baada ya sekunde, na tulikuwa tunapigiana simu na muda wote anakwenda hospitali, anabeba familia yake yote, wanakwenda wanakaa pale, wanakula na familia. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaimarisha afya ya Gadner, lakini ndio hivyo yaliyotokea. Pia nimshukuru sana sana daktari alikuwa anamhudumia mpaka pumzi ya mwisho, Dr. Smita pale Jakaya. Kwa kweli mpaka moto unampata ndio alinipigia kwanza simu, baadaye ndo nikapiga tena na Hamisi. Kwa hiyo Mungu aendelee kumsaidia na muendelee kuongoza kwenye hiyo karama yake. Pia nimshukuru mbunge wetu na ni kaka yetu, kwa sababu siku ya msiba ilipotokea katika familia ndio kwanza kunipigia simu wakati na shapata taarifa tayari nakimbia hospitali. Akaniambia baba kule Tanga anaendeleaje? Nikamwambia kwa kweli sidhani kama ana taarifa. Akaniambia hata nimezungumza naye naonekana hana taarifa, lakini nitalifanyia kazi. Wakati nakwenda alikuwa ameshapangiwa kazi nyingine na bosi wake na Mheshimiwa Rais kwenda kwenye shughuli za kazi, kwa hiyo hakuweza kuja immediate pale nyumbani. Lakini niambia na niko Rombo, nitakwenda nyumbani kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa, then nitasafiri. Na alifanya hivyo, na nyumbani na tukawasiliana, mambo yakaenda. Kwa kweli namshukuru sana. Pia niwashukuru grupu yetu ya RG Brothers. Tangia msiba ulipotokea na hata kabla, wakati akiwa hospitalini walikuwa wanakwenda pale, wanazungumza naye, wanapiga simu na mimi wananipigia, wananiuliza Sianga anaendelea na Gadner anaendeleaje, naambia anaendelea vizuri, anaendelea na matibabu. Basi pia tunashukuru sana mpaka sasa wapo na mpaka msiba umepata na mpaka sasa wako hapa bega na bega kwa sisi. RG nawashukuru sana. Pia niwashukuru waombolezaji wote kwa kushirikiana nasi tangia msiba huu ulipoanza mpaka sasa tunapoenda kumpumzisha mpendwa wetu siku ya leo hapa kijijini kwetu Rombo. Tunaomba muendelee kusimama nasi mpaka tutakapomaliza. Pia nimshukuru sana sana mkurugenzi mkuu wa shirika la ndege la ATCL. Msiba ulipotokea akaniuliza vipi, mmejiandaje? Nikamwambia kwa kweli ndio tunaendelea na taratibu. Basi akaniambia nipe direction ya kwenda nyumbani. Alikwenda nyumbani pale. Baada ya muda nikapigiwa simu kwamba sio tulikuwa tusafiri kwa barabara. Akasema hapana, mimi natoa usafiri wa kusafirisha ndege kwa gharama za shirika moja kwa moja mpaka nyumbani. Hilo tunakushukuru sana Mheshimiwa Engineer Matindi. Pia niwashukuru mama ongea na mwanao Steve Nyerere. Alitusaidia tiketi za kusafiri kutoka tuliosindikiza mwili kwenye ndege. Kindo aligharimia tiketi zile mpaka tukafika hapa nyumbani. Nakushukuru sana Steve. Na mwisho kabisa, lakini sio kwa umuhimu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimama nasi katika kipindi hiki kigumu cha huu msiba. Kwa mimi binafsi naomba ni Gadner ni mtu ambaye kwa kweli ameniumiza sana. Ni mtu ambaye hakuwa amesimama na mimi kuanzia nilipoingia Dar es Salaam. Sasa kwa kama visa vitatu hivyo, wakati nimeingia Dar es Salaam tulikutana pale nyumbani lounge. Alikuwa hatufahamiani vizuri, kwa tunakutana tu kwenye familia lakini hatujazoeana. Nilipoenda kumsalimia pale akaniambia, nakumbuka. Tukazungumza. Baadaye akachukua tukabadilishana namba. Kwa bahati nzuri nilikuwa na namba yake. Kwa tupata msiba mwingine hapa nyumbani wa Mzee Matias. Baba yake Gadner alinipa namba ya Gadner, akaniambia hebu mpigie. Nilipoingiza ile namba ya Gadner ikatokea jina lake. Akasema, kumbe una namba yangu. Then wa mawasiliano pale alipoanzia pale. Tukawa marafiki, tunapigiana simu, sehemu kwenye chakula na niita twende Sianga, twende hapa. Mshahara wangu ulikuwa mdogo sana, nilikuwa sina. Sasa siku moja tukawa tumekwenda, kumbuka kwa siku ya Ijumaa sisahau. Tumekwenda Mlimani City pale kula.
Tumekula Ijumaa nilikuwa nimepata mshahara nikalipa kodi ya nyumba. Nilipokula pale. Sehemu nzuri, tumekaa tunakula. Lakini baadaye nikapata ujumbe kwa mama mtoto wangu, mtoto amerudishwa ada. Kwa kweli mazingira niliyokaa pale alafu mtoto amerudishwa ada ni fedheha kweli. Iliniumiza sana na ilinisumbua. Lakini akaniuliza, vipi mbona umebadilika ghafla? Nikamwambia na Eric, mtoto wangu Eric, nikamwambia Eric amerudishwa ada. Kodi ya nyumba na leo sina hela. Akaniambia kwani hiyo ada ni shilingi ngapi? Nikamwambia ada ni milioni 3 inadaiwa. Akaniambia lakini kwa sababu benki hawajafunga na tuko hapa sasa hivi mchana huu, twende tuilipe hiyo alafu ukipata mshahara hela, kupata hela utanirudishia. Nikamwambia sawa. Tukaenda benki kweli tukalipa ile milioni 3. Bwana akaniambia njoo nyumbani hapa. Fika nyumbani akaniambia, akanipa 100,000. Akaniambia najua sasa hivi shanga ndo umeanza kazi una hela. Ile milioni 3 ndio imekusaidia kwenye kulipa school fees ya mtoto kama mchango wangu. Hiyo kwa kweli imenishika sana. Pia Gadner amekuwa mtu ambaye ni all access kwa marafiki. Kila mahali nikienda ananiambia twende. Sehemu nyingine kama ninakwama kwenda, namwambia Gadner kuna sehemu imeshinda kwenda hii, unanisaidiaje? Akaniambia twende, kwa sababu maarufu yake akifika pale Gadner tayari nimepata access nimekwenda. Lakini yeye ndo alinifanya kujiunga na group la RG, na mpaka sasa hivi amekuwa kama ni familia yangu ya pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye amenishika sana. Kwa hiyo kwa kweli kitu ambaye ameniuma sana. Sasa tena.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru kwa historia fupi ya marehemu, na ninachoweza kusema, kila mmoja wetu unapoishi, tambua kwamba unaishi kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi kwa neema ya Mungu. Pumzi ulionayo ni kwa neema. Na ukitambua hivyo, ishi ukigusa maisha ya wengine. Kwa kadri ya nafasi, gusa maisha ya wengine. Naamini utakuwa umeacha mbegu nzuri sana na ushuhuda mzuri kama utagusa maisha ya wale wanaokuzunguka. Niombe kumalizia sehemu ya utambulisho kama nilivyosema, na nilivyotambulisha watumishi nilimsahau mmoja ambaye aliongozana na mkuu wetu wa jimbo mstaafu. Niombe nimkaribishe tafadhali, karibu. Basi niombe kutambua wachache ambao pia tuna uwepo wao katika ibada hii. Kipekee sana mbunge wetu wa jimbo la Rombo, lakini pia ambaye ni waziri wa elimu, Mheshimiwa Adolf Mkenda, karibu tafadhali utusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana baba mchungaji, kakaangu Gabriel, mtoto wa Gadner Karen, ndugu wote, Selina, Aaron na wengine wote na viongozi wote mlioko hapa, naibu waziri naona amekuja ametujoin hapa vile vile. Mimi kwa kweli sisimami hapa kama mbunge au waziri, kwa sababu Gabriel Habash ni kakaangu kabisa. Habash alikuwa mtoto wa kwanza wa mzee Sianga na Faustine babangu alikuwa mtoto wa mwisho. Kwa hiyo tunashare baba na mama na shangazi yetu mmoja hapa. Niseme tu kuwashukuru wachungaji kwa kuja hapa kuungana na sisi, na tunajifunza mambo mengi sana kutoka kwa Gadner, jinsi ambavyo ameweza kujenga mtandao wa urafiki ambao umedumu, na vile vile alivyoweza kutumia kipaji chake vizuri sana kiasi kwa kweli kusababisha watu wengi wapate majonzi kwa kuondoka kwake. Lakini nataka nisome salamu moja tu hapa ambazo zilitolewa, ni vizuri kila mmoja akazisikia.
Hizi zimeandikwa kwenye jukwaa la Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwenye jukwaa lake la WhatsApp. Na anasema, ninatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na wafanyakazi wa Clouds Media Group kwa kuondokewa na ndugu yetu Gadner Gabriel Habash. Mchango wa Gadner kwenye ustawi wa sekta habari nchini ni mkubwa na amekuwa mnasihi wa vijana wengi. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema. Amina. Hizi ni salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi binafsi natoa sana pole kwa kakaangu na ndugu zake na mzazi mwenzake kwa kuondokewa na ndugu yetu aliyetangulia mbele za haki. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.
Waziri ambaye pia ni mbunge wa eneo letu. Sasa niombe kwa ratiba tuliyopewa ni kwamba tutapata nafasi ya kutoa salamu. Ninapo hapa kutaja ni kutambua tu uwepo wako. Kwa hiyo nitaomba pale ulipo utatupungia tu, baadaye utapata nafasi ya kutoa neno la salamu. Bwana Yesu asifiwe. Niombe kutambua uwepo wa naibu waziri wa michezo Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma. Tuombe kutambua uwepo wa RPC pia. Asante sana. Tutambue uwepo wa mkuu wa wilaya yetu ya Rombo. Asante. Tutambue uwepo wa mbunge wa viti maalum Mariam Ditopile. Tutambue uwepo wa OCD. Asante. Tutambue uwepo wa mkurugenzi wa Clouds Media Group. Tutambue uwepo wa mwenyekiti wa Mama Ongea na Mtoto Steve Nyerere. Asante sana. Tutambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali na vyama vya siasa ambao sikutaja kwa pamoja pia naomba msimame pale mlipo. Viongozi wote na vitongoji na vijiji wote, ambaye ni kiongozi ambaye sijakutaja naomba tusimame. Asante, asante. Basi niombe kila mmoja wetu ajisikie kutambuliwa kuwepo katika ibada hii, na kwa sababu ya muda wetu nitaomba tushirikiane wimbo wa 292 Usinipite Mwokozi, mafungu matatu ya kwanza, tunapoingia katika jumbe wa neno la Mungu utakaoletwa kwetu na mkuu wetu wa jimbo mstaafu Mchungaji Winford Mosha. 292 mafungu matatu ya kwanza, Usinipite Mwokozi. Usinipite.
Usinipite Mwokozi, unisikie unapo Bwana, usinipite. Yesu, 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 naomba unisikie. Mwokozi wangu, unapozuru wengine, E Bwana usinipite. Kiti chako cha rehema.